Basi muda umeenda huko. Ah, mbona kawia sasa hivi?
Twende.
Twende basi.
Nilikuita hapa mwanangu Safi. Kuna jambo ambalo nilitaka nikuambie kulingana na dunia ya leo jinsi inavyoharibika, hasa nyinyi wabiti. Sasa ninavyowatazama na kuangalia mwelekeo wenu sio nzuri, ndio maana nitaka nikuite nikuambie jichunge, sababu mimi nina kitu ninachokiona ndani mwako ambao kitakuwa msaada kwangu mwanangu. Usiangalie wale wanafanya hivi. Wewe jichunge, jishike kama mtoto wangu. Unanielewa?
Sawa papa, nasikia.
Asante. Nitaka uzingatie hiyo. Sawa? Ndio hivyo. Okay, unaweza kaendelea na shughuli zako.
Papa, sasa tutakula nini?
Kula. Mimi nawaza nitaenda kwa yule mama, kwa yule anayehusisha pombe alibakiaka na kafaranga kangu. Sawa? Ndio tangazo tutakula namna gani. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kula tu. Acha kwanza niwahi. Sawa?
Sawa papa, usikawie.
Mama.
Papa kama ya kunywa pombe, haikaanza shauri ya mtu. Mtu kabisa, lakini akikia nalewa. Ingekuwa njoo gisi anakuwaka hivi. Hivi kwenye anaenda tasaulikio.
Nikuya.
Akifika na mimi naenda yangu madrasa. Jua viatu juka tutakula nini? Hii maisha.
Mimi niko ni wewe tu kukuulizia uonekani shule hauendi, kwengine kwetu hauendi. Niko tunakuonaona hapo.
Kwa tu tunajua tu hapa kwetu gisi mbona ikala hapa. Kama siendi kwa masomo jua hivi babangu. Nikipata muda niko tu najifunza hapa kunyumba.
Ukwe najikaza unaiba hata muda siku mama unaenda hata shule. Hivi mwalimu ashaanza kuulizia uendi kama unaacha au vipi.
Nitajitahidi kwa basi leo nifike kwa masomo.
Sawa, usikose basi kufika.
Hali yenyewe niko nayo ndio kwa tatuma nifike kwa masomo njala hivi depu jana siakula hadi gisi kwa nyona hapa.
Sasa jua nini ya kufika kwetu.
Nitafika kwenyu niko chunga mpaka weekend niite basi kila siku niko naenda nashaanza sikia taya rafiki yangu.
Mimi naye sipati hata muda. Niko hapa nikitoka kwa masomo ndo hivyo kupiga. Hakuna hata mtoto mwenye tatuma aende kuita kwenu.
Ndio. Sasa niko tu hapa navumilia tu maisha.
Pole sana rafiki yangu. Endelea tu kumuomba Mungu atakusaidia.
Nishapoa jua kushukuru Mungu niko mzima, niko napumua. Hata kama niko nahangaika na kukula hiyo kidogo ni watu wakamsikia huruma na kula. Kwa mshukuru tu Mungu kwa hiyo.
Naona kwa nafaa unapata hata muda unafika hata kwetu basi. Njoo mimi siku napata muda hapa hivi. Naacha makazi ndo maana nakia kuangalia. Usishindwe na kusali ndugu yangu. Endelea tu kusali. Mungu atakusaidia utapata kila kinachotaka.
Najua mimi siwezi shinda kusali. Nitashindwa na mimi niko muomba Mungu, siwezi kata tamaa. Mpaka pale kwenye nitaona Mungu ananipatia ndio nitashukuru na nitafurahi.
Sasa da Safi,
Abe.
mi bado naona kama vile ni kitu cha kushangaza. Umri umekuwa, umewezaje kuishi na mzee mpaka kufikia kwenye umri huo? Sababu sisi tulishindwa.
Tuseme tu ni miujiza ya Mungu. Mimi kufika mwikimo, maisha yenyewe nilikuwa naishi hapa kwa nyumba. Siakula kwa jirani, sialala. Niko na rafiki yangu banamuitaka Zamda, tuko nasoma naye madrasa moja kule kumoske. Bakipika kwabo anakia niita, au ananiibia na kula. Au kumoske wakinionea imani, banipatia nusu ya makuta najua kisi nitakia kula.
Pole sana dadangu kupitia matatizo hayo. Na hayo ndio alipelekea mimi na dadako kuweza kumwacha mzee peke yake. Unaona?
Mzee ana matatizo mengi sana. Japokuwa yote hayo ameweza kuyatenda, lakini mzazi ni mzazi tu. Tumeona tuweze kurudi na kumjulia hali anaendelea namna gani. Hivyo kuna kitu ambacho naweza nikapendelea zaidi kwako. Wifi yako nimekuja naye. Unajitahidi siku moja moja unaenda naye msikitini.
Ah, nitamwambia.
Unamkaza kaza kwanza. Unaona ndo bado amemsilimu silimu tu. Anza kwenda naye msikitini. So mimi mwenyewe kwenda tu msikitini ni mtihani kwanza.
Sasa mtihani gani kaka?
Mzee kwanza, mzazi kwanza ndo anamlea mtoto wake kwenye misingi yenye kuenea. Lakini mzee mwenyewe hakuwa anatulea kiasi hicho. Hivyo ilikuwa ni mtihani sana kwenda msikitini. Mimi nakaa nasali mpaka laidi tu ndo naenda.
Ah, wewe sifuatani naye. Mimi hivi ningekuwa nafuatana naye, hivi ningesijui kama ningekuwa naishi wapi.
Ndio jambo la kumshukuru sana Mungu hilo. Na kitu kingine, siku moja nitajitahidi kwenda nawe Kazimia uone Kazimia jinsi gani ishakuwa.
Kanitafurahi. Ndio hata sasa itweni.
Hilo kwanza uondoa kwanza hofu. Kwa sababu siku hizi kwanza tutakuwa wote hapa, siku nitapenda kwenda Kazimia tutaenda na wewe.
Inakuwa kwanza hiyo kazi.
Kazimia ni mji mzuri tu, mkubwa, mpana. Na siku hizi watu wa Marekani na Canada washaanza kujenga majumba sana pale.
Nasikia kama etage itafika kule hivi.
Etage, suna kama ile nyumba jinsi ilivyo. Tena nyingine tena imeinukia juu. Yaani etage moja. Nyingine tena inaweza ikainukia, inakuwa mbili. Siku nitaenda na Kazimia utaona.
Na mtu tu anapanda yeko. Dema iko hapo kulikuwa kwa mzuri.
Kwa kulikuwa kwa fadhali.
Niko na
Lakini sio kama hapa kwetu. Sio kama hapa kwetu. Sasa jitahidi kwanza kumuone. Uonane naye kwanza, mwangalie namna gani tuweza mkatuandalia vitu kwanza tupike. Eti tupike. Tule, mimi nasikia njaa saa hizi.
Nenda mwambie basi awai.
Sawa sawa, ina tatizo. Niko kwanza hapa kwanza.
Sawa.
Karibu. Kiti hiki.
Hautaikala.
Mtaikala.
Tuko na mliza mzee ndano lakini kala zimwa fasi, lakini tulikutana nyumba ishabomoka pa ikala kitena iko bado.
Mzee Ndano.
Ndio, labda najua kuna na ikalaka.
Mzee Ndano. Mzee Ndano. Oh, Mzee Ndano alihamia mwafasi hapa sababu kule walikuwa kaa nyumba yake ilibomokaka. Ndio alihamia mwafasi hapa.
Watu saidia kutupeleka huko.
Kwa Mzee Ndano?
Ndio.
Atwende.
Twende.
Dasafi.
Ndo hapa.
Ndo hapa. Dasafi.
Abe.
Njoo kwao. Ndo hapa kwa Mzee Ndano.
Karibu.
Mama, wageni hao.
Karibu. Ndio tushakaribia.
Mambo.
Poa, karibu.
Wageni kiti kwanza. Yeye mzee hayupo. Ah. Bro.
Kiti.
Choka kutembea kabisa.
Mikono miguu.
Dada mambo. Wema.
Ya wageni wenu hao.
Ah. Karibu tena.
Mimi naacha kwanza.
Makaa chini.
Okay, sawa.
Sogea tu hapo.
Okay.
Kidogo tu. Mzee tumemkuta.
Mzee hayupo.
Hayupo.
Mna shida naye?
Ndiyo. Alienda wapi?
Anatoka kidogo.
Zakawa huko.
Ah, anajizungusha tu atarudi.
Ah. Kwa basi nisaidie kwa maji nikunywe. Tu kama ya kunywa.
Sawa, sisi tuko bageni yenu. Tunamfuata mzee hapa, tutakala kwanza zimwa siku mbili tatu kwanza hapa.
Sawa, karibu kwetu.
Mzee.
Karibu.
Ndio mzee, karibu.
Ndio wageni hao.
Ndio wageni hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Papa.
Kwani wewe nani?
Simjui.
Ah, basi, leta kitu nyumbani. Oh. Yes. Okay. Ah, poleni tena.
Mzee, sikushapona. Papa make tena unijui. Mimi si njo fie wako washa mi.
Unasema?
Mie niko fie wako, mie njo washa mie.
Ndio wewe.
Njo mie papa.
Mungu mkubwa kabisa. Ndio wewe.
Ndio papa.
Mtoto wangu ole mwana eh. Ndio kabisa. Sasa.
Abe.
Dada yako huyu.
Karibu dada. Karibu kwetu.
Wageni watakula nini mwanangu?
Papa, kumbe huyu dada yangu.
Dada yako huyu.
Papa hata kuniambia.
Hata na yako bwana, mimi nishakwambia njoo dada yako huyu.
Dada Karibu kwetu.
Nishakwambia namna gani?
Ndio.
Sasa. Asha. Wewe ndo nani?
Huyu. Papa, si ukale kwanza chini, ndo tushafika, nitakwambia tu. Tukale kwa chini.
Mwanangu hii, mwanangu.
Sasa
Karibu baba, karibu. Sikie huru kabisa.
Ndio, asante.
Huyu ndo mchumba wangu. Na hivi niko nakia kumtambulisha kwako.
Karibu baba, karibu.
Ndio baba.
Anaitwa nani mama?
Yeye anaitwa Masudi.
Sawa kabisa mama we. Karibu baba, jisikie huru.
Ndio mzee, nashukuru.
Sawa, karibu mwanangu Asha.
Mzee,
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu ni mkubwa kwa kuwa naona watoto wangu wote sasa wamerudi. Juzi tu kaka yako naye alifika, na wewe pia unafika. Kumbe Mungu ananipenda kabisa.
Kaka yangu?
Ndio.
Naye kwa wapi?
Wewe kaka yako yuko wapi?
Analala, alisema ajisikii vizuri.
Anapumzika? Nawaza anapumzika ndani.
Si ndio sasa mumuite, niko na amu nimuone miaka mingi hatuonani papa. Mumuite. Safina muita kaka.
Papa nyele muita.
Wewe ndio muite.
Ndeza hapa.
Kakako huyo.
Salima.
Hedi.
Tatizo ni baba,